Za uchawi, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Unakimbia nini? Unaogopa nini wewe? Si nilikwambia mimi? Huo mdomo wako huo. Sasa unabaki unaogopa. Unaogopa nini sasa? Hebu muangalie mwenzako alivyomfanya kule.
Muomba Mungu achoki, asa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili ni mbaya sana. Ukitazama sura zao kama watu ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu ndugu yangu.
Siri za uchawi, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Bimsela, naona sasa imezidi. Unaniingilia hadi katika mipango yangu.
Mambo gani haya?
Kwa mara ya kwanza nilikujaribu tu, nikalichukua ile chizi lako. Ukaonekana kupayuka. Vile ukaona kama nimefagilia vile, nikakurudishia chizi wako. Nikaenda kumtengeneza mimi wa kwangu. Lakini naona sasa unaanza kuingia katika njia zangu. Ile ni hazina yako na mimi huku ni hazina yangu. Kwa hiyo inapoenda hazina yangu, naomba usiipeleke hazina yako. La sivyo tutakosana.
Afu sikiza wewe. Hii nchi yote hii ya kwangu mimi. Umesikia eh? Na usisubutu hata siku moja kuingilia hazina yangu kwamba isitembee eti kwa ajili ya hazina yako. Hiyo hazina yako umeipata juzi hapa tu. Mimi nimeipata muda mrefu sana. Alafu mimi nakushangaa sana wewe kijana wewe. Wewe unijui vizuri eh? Nakuuliza unijui vizuri? Uliza uambiwe mimi naitwa nani. Alafu wewe una mamlaka gani ya kuzuia hazina yangu isitembee hapa? Wewe kama nani hapa? Wewe kijana wa ovyo eh?
Sikiliza wewe tomboy wa kichawi. Si umetamba? Tamba pande zako, pande zangu hautambi. Nimekuja tu kukupa onyo. Nimekutingisha kidogo, umepayuka kama Khadija Kopa. Sasa nenda kamfikishie hizi taarifa Aisha Mashauzi kwamba wauni atufagilii.
Tutaoneshana.
Wewe si unajiita 47 ya kichawi eh? Basi mimi kwangu nakuona kama utumbo tu. Alafu wewe mchumba vile vile. Yaani kwangu huwezi kitu chochote. Yaani wewe uko hapa kwenye kiganja. Ha, wewe wa wapi wewe? Mbona unaona kama unambwela mbwela tu? Mbona mipigo yako sio? Wewe mtoto wa kiume kaza. Hata mipigo ya kike mipigo hiyo sio. Nitakufinya kwenye mikangari yako hiyo. Ha, wengine nawachekea chekea tu hawa sijaonyesha eh. Yaani siku namkamata mtu kwenye mikangari yake ile mpaka ataita maji mma. Jinga mmoja.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri, sijui za kwako.
Sawa, karibu.
Ah, asante. Samahani mama, namuulizia Momo.
Momo. Wewe wa nini Momo?
Hapana, na shida naye tu.
Wewe ndio rafiki yake Momo?
Ndo mimi.
Kumbe wewe ndio unaniharibia mwanangu eh?
Asa mama, kumharibia mwanae inatokea wapi na wapi?
Inatoka wapi hujui?
Sijui, mimi na shida na Momo. Nimekuja kumuulizia Momo, mengine sijui.
Mwanangu Momo ameharibika yani vibaya na naamini chanzo ni wewe.
Wa.
Eh.
Za masiku.
Sasa mbona nzuri? Mbona umekuja hata ujije kuniita jamani? Nimesimama hapa nje kweli.
Jamani, wewe umependeza.
Kapendeza nini hapo? Umesikia? Eti unaona unashadidia.
Mama.
Kapendeza huyu?
Mama.
Kapendeza yani hadi.
Acha ujinga, wewe ndio unaniharibia mwanangu.
Asa mama sana niharibia nini?
Tulia.
Jamani.
Nisikizeni niwaambie.
Shaanza.
Ujana ni maji ya moto. Na mwisho wa mambo yote haya, mwisho wa siku mtakuja kupata matatizo afu mtakuja kujutia. Lakini tayari majuto ni nini? Ni mjukuu. Hamkutaka kusikiza kile mnachoambiwa. Wewe binti, sitaki kukuona unaendelea uhusiano wa kirafiki na mwanangu. Sitaki.
Saa mama, huu ni wakati wetu. Ukifika muda tutaokoka kama wewe, tutaenda kanisani, tutalea familia. Sasa hivi ni muda wetu wa kuenjoy ili tukikaa kuna ndoa zetu tutulie.
Kuenjoy upumbavu, ujinga huu, uchafu. Binti, naomba uondoke hapa kwangu.
Ah, twende. Achana na mama.
Jamani mama, haya sawa.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Nimemkuta Kantiko alikuwa anataka kumbaka yule chizi, na hii inaweza kupelekea kuharibu mpango wetu.
Kwa hiyo Katinko kafikia hiyo hatua, sasa anahitaji adhabu, na hii itakuwa fundisho kwa yoyote yule ambaye anahitaji kuharibu mipango yetu. Ili si jambo la kulifumbia macho kabisa.
Sawa. Na vipi kuhusu kile kitabu?
Swala la kitabu inabidi tuendelee kulifanyia kazi, kwa sababu iwapo tukipata kitabu tunaweza tukawa na uwezekano mkubwa sana wa kumiliki hazina nyingi, ili mambo yetu akanyoka.
Sawa, itabidi tulifanyie kazi.
Sheria haipingwi.
Sawa kijana wangu, nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri. Sasa sijui ulikuwa unatakaje?
Nataka uniombee.
Ulikuwa unataka nikuombee? Kwa moyo wako wa dhati kabisa?
Kwa moyo mmoja.
Hata vitabu vya Mungu vinasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Basi piga magoti nikuombee.
Sasa bibi ndio umefanya nini sasa? Umekuja nyumbani bila taarifa, mama akijua je?
Ajue nini bwana? Mimi nimekuja kuongea na mama yako hapo nije kutoa mahari. Nataka nikuoe.
Kweli?
Amini.
Kama ni hivyo sawa.
Hawana nataka nikuchezee.
Hapana.
Kwa choma ndani sasa.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe kijana umekuja kugia kumfuata binti yangu hapa afu unasema nikuombee. Eh? Akuombee nani? Na kuombea kwa kipi? Kumbe wewe ni mnafiki. Umekuja hapa kwa mambo yako kwa ajili ya kumtaka binti yangu. Namba toka. Toka, sitaki kuona hapa.
Lakini mama,
hakuna cha lakini nakwambia sitaki kuona hapa. Wewe ni mshenzi. Wewe hujaja kwa ajili ya kuombewa hapa. Umekuja una yako. Kumbe bebi wako mwanangu mimi wewe, hey baby, hamna hata aibu mbele yangu. Toka toka toka. Kijana inuka nenda. Jamani watoto wa kisiku hizi jamani. Mungu awasaidieni jamani. Niombee nini? Kumbe hana lolote. Kaja na mipango yake hapa.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Na kusalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Wachawi.
Uchawi uendelee.
Kuna kidudu mtu kimeingia katika eneo langu na kimekuja kuchukua kile kitabu changu. Na hicho kidudu mtu ni cha kwako. Sasa niliwaambia kabisa kile kitabu hakiwahusu. Kwa maana kile kitabu ni cha msukule wangu. Uwaga mwenyewe akikaa anapenda kusoma A E I O U. Kwa hiyo naomba mnirudishie.
Itakuwa hicho kidudu mtu kilikuingilia kwa bahati mbaya tu. Kwa sababu mimi kidudu changu nimekifunga. Na kingine, hakuna muuni wangu yoyote yule mwenye tabia za wiziwizi, kwa sababu sisi hatufagilii. Labda tu uende katika kikundi kingine cha wachawi, itakuwa pengine ndo amekuibia hicho kitabu chako. Lakini mimi sina taarifa yote kuhusu kitabu chako.
Oh my. Kwa mnavyoendelea mnanisababisha kabisa nitake kurudi kule kwetu kijijini Kiamba Mkumbo kipita Mbekenyela. Hivyo mimi naondoka. Ila naombeni sana kitabu changu mnirudishie.
Hii ndo 47 ya kichawi. Inakuibia alafu inakuzunguka. Kwanza nimpe hongera kwa kuingiliwa na kidudu changu.
Uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Nimeshakusamehe. Vile vile ulichokifanya kimenifurahisha sana. Hii ndio maana halisi ya 47 za kichawi. Yaani hatufagilii. Vile vile tunafilimba ulembe tu. Mshamba akiutaka tunampa hangaike nao. Kwa purukutisha watu kama wale ni jambo la kawaida sana.
Yaani hapo bado hujasema nitakufurahisha. Tutasema kale kijana amejitolea kunifurahisha. Alafu mimi naona kama bado sijakufurahisha.
Mimi hapo cha msingi hapo ni bora tukakaa chini na kuanza kusoma kitabu.
Shoga, nina ubuyu wa moto moto.
Niambie shoga yangu uombea, maana nikisikiaga umbea huwa nachachafywa.
Unanichekesha. Wewe shoga unakaba?
Kaba ninalo, ushaniambia kitu gani mimi nikasema udugu, niambie.
Wewe ninavyokujua wewe ucheleweshi kumwambia shemeji.
Wewe niambie bwana, wewe unanichelewesha mimi. Sasa shemeji yako naye vipi tena anaingia hapa?
Shemeji anakupenda wewe hata.
Mimi mwenyewe nampenda vile vile.
Oh. Oh, mzima.